Haya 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 haya, kidudu mtu unafitinisha wenzako we upati utu wa chakula mapema, kidudu mtu jiangalie. Ah, mwanangu, imefika saa 7 kasoro dakika ngapi? Kasoro ala wasalalila, nikiangalia jua lazima kwamba ni saa 7, liko utosini hapa saa 7 kamili. Wacha nisikize taarifa za habari, kuna semani, kunani kwani? Kwani kunani? Mashallah, taarifa sisikii kwa nini? Kieleweke redio hawasikiki. Kieleweke redio hamsikiki kwa nini? Ah, wezi wa Nairobi wakaniibia sasa. Wakeka taarifa zote, stesheni zote ndani, wakaja kuweka nani Kieleweke FM. Kieleweke FM siwezi kuisikia kwa nini, na nimekuwa nikisikia siku zote. Sasa hazisikiki. Watu wa Nairobi wezi, watu wa Nairobi wezi kabisa. Ananiuzia redio ama nifanye hivi, nipigie watu wa Kieleweke. Unajua mimi najulikana sana na watu wa Kieleweke redio. Kieleweke redio wakosanya.
Hello,
Mtu kabisa, Kieleweke redio vipi?
it's me.
Just imagine ni kwamba ni wakati wa taarifa na kwamba redio yangu siwezi wasikia. Kwa nini? Ninasema hivi, siwezi kuwasikia katika redio yangu. Kwa nini? Nini wakati wa taarifa? Na unajua kwamba nyinyi ndio ambao katika taarifa zenyu za utendeti, nyinyi ambao ndio ambao nawasikiza. Mbona siwezi kuwasikiza? La haula mwenzangu, wacha nikwambie hivi, mimi lazima niwasikize na taarifa hizo, hata kama mtakuwa mmezimaliza, ni lazima mkuje mrudie taarifa hizo kwa sababu ya mzee Athumani. Unajua mimi mzee Athumani natoka wapi? Eh? Unajua mimi natoka wapi? Mamangu katoka Bagamoyo, babu yangu katoka pale Tanga, wakakutania wapi? Hapa hapa wapi? Hapa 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 Malindi mwanangu. Eh? Na ndio nasema hivi, nataka kusikiza taarifa. Taarifa za utendeti zatoka kwenyu. Mimi naaminia nyinyi na bila nyinyi siwezi kuwasikiza. Fanya hivi, hata kama mtaka niwaletee lunch nitawaletea. Hivi sasa nanywa uji, ninaweza wamwagia ndani uji munywe kama watangazaji, kama mtaniletea taarifa mwanangu. Ninauma, hizi ni hujuma mwanangu. Hii hujuma. Nikuje chini. Nikuje chini. Nikuje chini na mnanyima haki yangu ya kusikiza taarifa. Nyinyi watu wa Nairobi mwaniumiza. Mwaniumiza roho sana. Mapigo ya moyo, mapigo ya moyo. Kipenda roho ya mapigwa mwanangu. Ah! Ah! Mwanangu. La haula, nawapa dakika 5. Na nimesema hivi, taarifa zenyu muziki kwa zimeisha, mrudie mtazirudia sababu yangu. Kenya iko na freedom ya kuongea na freedom ya kusikiza. Na mimi nitaonyesha. Mkikosa mkutano huko katika mahakama kuu ya nchi hii, mimi wasitaki. Haya. Kwanza ni kwa sababu nimekupigia nirudishie credit yangu. Nyinyi mko na pesa. Toa kuna shida. Wataka kuleta shida. 50,000 hii nimenunua redio. Aona sasa.